Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Hapo hongera, wamecheza vizuri, walistahili kupata ushindi. This is football. Kazi ilikuwa mbaya kazini second half. First half tulicheza vizuri tukasawazisha goli, lakini second half tukatoka kwenye mfumo. Mtani amecheza vizuri, amepata matokeo. This is football.
Mara ya mwisho tumezungumza KISUGU, umesema Yao Yao miguu yake ni kama wale wanaovuta vuta kokoloni kule mwaloni ziwani. Leo unamwambia nini Yao Yao ambaye alipiga cross ambayo imefungwa na Kennedy leo hii katika magoli 5?
Mimi naamini kwamba soya yao, timu yao yote imecheza vizuri. Muda wote dakika 90 timu yao imecheza vizuri. Spirit yao ilikuwa nzuri, wamepambana vizuri, sisi tulikuwa down. This is football. Leo Simba amefungwa goli 5, lakini kuna muda Brazil alipigwa goli 7 na Ujerumani. This is football. Kwa hiyo siku mbaya kazini ipo kwa mwanadamu.
Nyinyi kama Brazil sasa, nyinyi kama Brazil.
Kwa hiyo matokeo haya ya kawaida ambayo yametokea ni kweli yanaumiza, lakini mimi naamini kwamba watu wa Yanga wanajua tulianza sisi kwa funga 5.
Nyinyi ni kama Brazil leo hii.
Wao wamekuja leo kama wamelipa deni. Lazima tukubali, tuwape kongole yao, wamecheza vizuri, wamepata point 3.
Tuendelee kuita ukuta wa nini? Wa Yeriko. Tuendelee tuite ukuta wa Yeriko.
Mimi nafikiri jina libadiliki. Na ndio maana leo tumefungwa goli 5, lakini umeita jina langu ile KISUGU, kuniita Sumani wala Abdalla, si ndio? Si ndio? This is football.
Che Maloni ukuta Yeriko unaubadilisha, unaupa jina gani?
Umesikia?
Nasema hivi, bado utaendelea kuwa ukuta Yeriko, na naamini kwamba ligi ni marathon. Tumepoteza mechi 7, mechi moja katika mechi 7, bado zaidi ya mechi 28 ziko mbele.
KISUGU, sorry kidogo. KISUGU ulisema mechi ya leo ndio inaamua bingwa. Nilikwambia mapema, sema atakayeshinda leo hii anaenda kuwa bingwa. Kweli? Kauli yako kweli?
No, sikuwahi kuzungumza maneno kama haya. Mimi nafikiri unaongeza maneno. Sikuwahi kusema hayo maneno.
Sikia, umesikia?
Ulikuwa umeelewa?
Umesikia ndugu yangu? Huyu tukiwa Wasafi nilimwambia, inawezekana amesahau.
Mwalimu utakuja kidogo, malizia. Pacome Zouzoua leo unamwambia nini Pacome? Unamzungumzaje Pacome?
Nimesema Yanga nzima ilicheza vizuri. Second half spirit yao ilikuwa kubwa, upambanaji, walistahili kile ambacho walistahili kukipata.
Mwalimu alikuwa anasema
Nimwambia nikopo Wasafi mdogo wangu, nimwambia KISUGU chawa wangu. Nimwambia kabisa, leo nitakupiga goli 5 kama Nabisi akaangalia interview.
Kweli tulimwambia kweli.
Na leo nimempiga chuma 5.
Kweli.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza na nikisema yanatokea. Na leo ametokea. Na huyu alizungumza akiwa Wasafi, alizungumza. Akasema mechi ya leo kati ya wanaume na wavulana naye itajulikana. Kwa mwanaume amejulikana katika nchi yetu.
Ajibu yeye, ajibu yeye.
Sasa nani
ajibu yeye.
Wale mechi ilikuwa wanaume na wavulana, mwanaume nani?
mwanaume kati ya wavulana?
Ninachoamini siku zote, kipato kinaweza kumbadilisha mtu katika maneno.
Ndio.
Bado wataendelea kuwa wavulana, lakini kwa sababu mvulana amepewa riziki na Mungu, ameonekana mbele, kila mmoja ameona. This is football.
Unamwambiaje Aishi Manula?
Bado goalkeeper mzuri, mistake inatokea kwenye mpira, jambo la kawaida.
Godi kwa kitu la kusema godi yangu.
Yaani mimi siamini kama huyu ndio KISUGU au KISUGU. Yaani leo amepoa. Bwana, mimi nitakachokwambia ndugu yangu KISUGU, wakati tunasema tabulele ra, tabulele ra, mlikuwa mnauliza maana yake nini?
La. Tabule la.
Maana mmeielewa au bado?
Mimi nasema
Yaani maana mmeielewa au bado?
Ngoja kwanza hujajibu swali.
Godi na mwalimu wana haki kuzungumza na kufurahi.
Maana umeelewa bado?
Toka wazaliwa ndio wanashuhudia mnyama anapigwa 5 na mpinzani wake.
Ni kweli, ni kweli.
Tulia basi Godi.
KISUGU anaongea.
Tulia.
KISUGU anaongea kidume.
Kwa hiyo wana haki kuzungumza chote ambacho wanachozungumza. Wamepata point 3 dhidi ya mtani na goli nyingi. Wana haki ya kuzungumza. Kikubwa tuwapongeze kama watani wetu. This is football. Mpira una matokeo, wamefanya vizuri, kongole yao. Lakini naambia washabiki wa Simba, naamini kwamba wameumia. Matokeo ambayo hakutarajia, ambayo kitu ambacho kilifanyaje kilichotokea. Kimsingi lazima tuje tukae chini, tukubali ligi ni marathon, ndio kwanza mechi ya 7, tujipange, tusitoke katika reli, tusionyeshane vidore, tusitukanane, kwa sababu siku zote mpira una matokeo ya kikatili.
Anibiti inaendelea bado.
Ng'ombe wenu mmoja wa Mheshimiwa Paul Makonda mtamchukua.
Ng'ombe mmoja mtamchukua.
Wanaostahili kwenda kuchukua watakwenda kuchukua.
Wakikuchagua wewe
Kila goli moja ni ng'ombe.
Wakikuchagua wewe
Tutakwenda kuchukua.
Goli moja ng'ombe wenu mtamchukua.
Si zawadi yetu bana. Tumepewa na katibu mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
utatubebea na ng'ombe wetu wanne.
watano.
Watatubebea na sisi ng'ombe wetu watano.
Ngoja kwanza KISUGU asiondoke kwanza basi.
Malizia.
Huyu bwana umesikia? Huyu ni KISUGU bwana, ni mdogo wangu.
Sawa.
Na asikiza basi.
Chawa wako.
Ni mdogo wako.
Chawa wako mwalimu.
Huyu ni mdogo wangu na huyu ni chawa wangu.
Wewe ndo waziri mkuu wa mashabiki.
Nilimwambia kitu kimoja KISUGU.
Mbona Yanga ataka kunibia huko?
Tunakutunza tu.
Wewe tunakutunza kabisa. Sasa KISUGU nataka tumwambie.
Wewe hapa hela zipo.
Sawa. Kwa sababu KISUGU anatakiwa asaidie mpira wa nchi na asaidie Simba.
Maana nasikia kama nashuka shuka mifukoni huko.
Kipindi ambacho tunasema CAF wanavyosema Yanga timu bora barani Afrika, walikuwa wanamaanisha katika mpira wanavyocheza pale. Tunakuwa nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika, hatujabahatisha. Tunacheza fainali ya CAF, hatukubahatisha.
Kwa hiyo wote ubora kipindi pia KMC chuma tano, JKT chuma tano, wakuwa wanasema napiga timu ndogo. Leo tumempiga Simba chuma tano. Ni underdog sio underdog?
Andambwa.
Matokeo ya dakika 90 yaondoe ubora wa mtu. Kama matokeo ya dakika 90 yanaondoa ubora, basi tumwambie Ihefu na Yanga, Ihefu ni bora. Tulia kwanza wewe, naongea mimi mwanaume.
Ongea, ongea, ongea.
Kwa
Ongea, ongea, ongea.
Tulia.
EF, kwa unamaanisha kwa EF ni bora na leo.
Tulia. Sema alichosema mwalimu na kikataa. Matokeo ya dakika 90 yakupeleki kwenye ubora. Simba itabaki kuwa bora katika vilabu bora barani Afrika. Yeye anasema kwa sababu Simba imefungwa na Yanga, wameonyesha Yanga ubora wao. Ni kweli ubora wa mechi ya dakika 90 wameonyesha, lakini bado ubora huo haupeleki kuonekana wao ubora katika klabu bingwa nani barani Afrika. Akisema ubora wa dakika 90, tukubaliane Ihefu na Yanga, Ihefu ni bora.
Ngoja ngoja kwanza hapo hapo, usiondoke, usiondoke basi. Usiondoke KISUGU basi.
Sasa hela yenyewe mbona umeshika utoi tu wewe?
Ngoja kwanza sasa si hapo. Ngoja usiondoke tujamaliza. Amezungumza, masikia. Amezungumza kitu kizuri. Amesema Ihefu. Na nataka hii waandishi tusaidie. Kati ya Yanga na Ihefu tumekutana mechi tano ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya kwanza na Ihefu na kutokana na Sokoine ampiga chuma tatu. Mechi ya pili kwa 2-1 tukapiga goli moja. Ihefu na